لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وأشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، واعلموا أن الله عز وجل مع المتقين. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, na tujue wazi kwamba Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wanaomcha. Ama katika hotuba yetu ya leo, katika huu muda mfupi, tutakuwa na hotuba yenye anwani inayosema wajibu wetu katika kumaliza mwaka na kuanza mwaka mwingine. Nini wajibu wetu? Nini tunatakiwa kufanya? Hii ndio itakuwa hotuba yetu ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mwaka vyovyote utakavyohesabiwa na kwa namna yoyote ile watu watakavyokubaliana kwamba huu ni mwaka, hakuna tatizo katika sheria. Allah tabaraka wa taala anasema, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, hakika siku moja mbele ya Mola wako ni sawasawa na miaka 1000 mnayohesabu nyinyi. Na bila shaka aya hii ilishuka kabla ya kuanzishwa tarehe ya Hijra, kabla ya kuanzishwa tarehe ya Kiislamu ambayo leo tunahesabu 1446. Kwa hiyo mwaka vyovyote utakavyokuwa umekubaliana mwaka, jua kwamba mwaka wowote ule mbele ya Mwenyezi Mungu, yani siku moja ya Mwenyezi Mungu ni sawa na miaka 1000 utakayokuwa umehesabu. Na kwa bahati nzuri kwamba mwaka vyovyote utakavyokubaliana ni miezi 12. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran, idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Sasa hiyo miezi iwe ni miezi ya kamaria au shamsia, iwe ni miezi inayofuata mwandamo wa mwezi ambao ndio miezi iliyokamilika, au inafuata kuchomoza na kuzama kwa jua, kwa sababu yote mawili Allah tabaraka wa taala ameyaelezea katika kitabu chake wakati akiwazungumzia ashabul kahfi. Allah tabaraka wa taala anasema, walabithu fi kahfihim thalatha mi'ati sinina wazdadu tis'a, walikaa kwenye pango lao miaka 300. Hii ya kuchomoza jua na kuzama. Wazdadu tisa, na ikazidishwa miaka 9 kwa sababu ya miezi ya kuhesabu mwaka kwa mwezi mwandamo. Yaani ikiwa ni miaka Tunahesabu kwa kuzama jua na kuchomoza, itakuwa miaka 300. Ikiwa tunahesabu kwa kuangalia mwezi mwandamo, itakuwa miaka 309. Kwa hiyo vyovyote unataka kuhesabu mwaka, na sisi tunatofautiana hata umri wa miaka. Huyu ana 40, huyu ana 50, huyu ana 46, huyu ana 47, huyu ana 30, huyu ana 21, lakini yote ni miaka. Ukimuuliza una miaka mingapi? 21. Na wewe una miaka 50. Ambia bwana, usubiri twende sawa tu, usubiri twende sawa tu, miaka iende sawa. Haiwezekani, haiwezekani miaka kwenda sawa. Kwa hiyo vyovyote utakapokuwa umehesabu, ili mradi mwaka wako usipungue miezi 12. Sasa tunaumaliza huu mwaka wa 2024. Hii itakuwa ni Ijumaa ya mwisho kabisa katika huu mwaka. Nini wajibu wetu kama Waislamu? Jambo la kwanza, sheria ya dini yetu imemfanya kila binadamu awe huru. Pale Allah tabaraka wa taala aliposema, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwanadamu. Na ikirama kubwa nambari moja kumkirimu mwanadamu ni mtu kuwa huru. Hawezi kuwa mtu amekirimiwa kama hayuko huru. Yaani nambari moja ya ikiramu ni mtu kuwa huru, kama ilivyothibitika katika maneno ya Umar ibn al-Khattab aliposema, mata staabadtum nnasa wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara, vipi inatokea kuwafanya watu watumwa wakati mama zao na mama zao kuwa huru? Sasa ikramu ya kwanza ya mwanadamu ni al-hurriya, mtu kuwa huru. Na tukisema kuwa huru ni kinyume cha utumwa. Uislamu haukubaliani na utumwa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anaondoka katika maisha ya dunia, utumwa umefanya nini? Kaufuta katika Jaziratul Arab. Madina hakuna mtumwa, kwa sababu asili ya watu ni kuwa huru. Sasa hapa tunakuja kwenye lubu khutba, katika kiini cha khutba. Uhuru maana yake nini? Je, al-hurriya mutlaqa au mutlaq al-hurriya? Wanasema Waswahili, hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Hili ni neno la kisheria. Hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Kila uhuru una mpaka wake. Hakuna mtu aliyekuwa na al-hurriyatul mutlaq, ana uhuru wa moja kwa moja, hakuna, bali mutlaqul hurriya, kila mtu ana uhuru fulani. Huo uhuru fulani ndio unaofanya ufanye mambo yako bila mtu kukubuguzi, na wewe bila kumbuguzi mtu mwingine. Sasa wajibu wa kwanza, uhuru wowote ule utakaopelekea kuvunja sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huo sio uhuru. Chukua kanuni, msingi mkubwa, Sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huo sio uhuru. Sheria inaukataa uhuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah Tabaraka wa Taala anasema, am hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, mnadhania kwamba sisi tumewaumba abatha hivi hivi tu basi mwishi tu mnavyojua, mkae mnavyotaka, mfanye mnavyotaka. La, lakini kule amesema walaqad karramna bani adam, tumempa uhuru mwanadamu. Mwenyezi Mungu hakuwaumba watu wakae hivi hivi tu, la, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sikiliza sasa, kaidi inakuja, kibano kinakuja kwamba sikuumba majini na wanadamu isipokuwa kazi yao ni nini? Kuniabudu. Kwa hiyo uhuru wowote ule utakaokuja kuvunja hii kaidi aliyoweka Allah Tabaraka wa Taala, mtu akasema mimi niko huru bwana, mimi nikitaka naswali, nikitaka siswali, hakuna uhuru haupo. Mimi nikitaka nakunywa pombe, nikitaka sinywi, hakuna uhuru huo, haupo. Mimi nikitaka naamua kumpiga mtu au nimwache, uhuru huo hakuna. Uhuru wowote ule utakaovunja sheria za Allah Tabaraka wa Taala, huo sio uhuru, huo ni ufisadi. Hakuna uhuru wa namna hiyo. Kwa hiyo ukiona wewe kwamba sheria imekukataza jambo fulani na kukuelekeza jambo fulani, nafsi yako ikasema mimi niko huru katika kulitekeleza hili, wewe unaiongopea nafsi yako. Hatuna huriyatu mutlaqa, hatuna uhuru wa moja kwa moja, hakuna uhuru wa duniani, hata kuja katika maisha ya kawaida kwamba Watanzania wote katika nchi yao wako huru. Huu uhuru hauna mipaka. Yaani leo mtu anaweza akasema mara mimi niko huru, basi leo nataka mimi nichukue magodoro yangu na familia yangu niende pale hospitali niwaambie wanipe chuma nilale, maanake mimi niko huru. Akikuuliza sema mimi ni Mtanzania, mimi niko huru na hiyo hospitali kodi zangu zimo. Kwa hiyo leo mimi uhuru wangu umeniamrisha nije kulala huko. Hakuna anaweza kukubalia. Ni kweli uko huru, lakini uhuru wa kulala hospitali haupo. Au mtu aseme kwamba mimi niko huru, sasa nimetafuta kiwanja mimi nimekosa, akachukua matofali na simenti na udongo, akachagua pale barabarani, ukamkuta anachimba msingi na mafundi wanajenga. Ukimuuliza sasa, mimi niko huru kwenye ardhi ya Tanzania, pia naweza nikajenga ninapotaka, maana niko huru. Watu wanamwambia wewe ni mwendawazimu, hauna akili, watu hawaruhusiwi kupita hapa, kujenga hapa, hii imewekwa ni njia. Sasa kuambia mimi niko huru bwana, niko huru na hii lami iliyopita hapa na mimi na kodi zangu ziko huko, kwa nini sijenge hapa barabara? Haiwezekani. Ndio maana tunasema hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Kila uhuru una mpaka wake. Kwa hiyo wajibu wetu katika kumaliza mwaka na kuanza mwingine, lazima tujue kwamba kila uhuru unaopelekea kuvunja amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, popote utakapokuwa, katika mazingira yote utakayokuwa, huwa hauitwi uhuru, unaitwa ufisadi. Kama ulipotaka kujenga pale barabarani utaleta ufisadi, watu watakuta tuatilu, utasimamisha mambo ya jamii, haiwezekani ukaruhusiwa. Vile vile kwenye dini mtu kusema kwamba ana uhuru wa kufanya na kuacha, huu ni Ufisadi. Sasa ukisema mimi nina uhuru wa kufanya na kuacha, ufanye. Ukiacha, Mwenyezi Mungu amekuandalia moto, kwa sababu wewe umeleta ufisadi. Kwa sababu sheria ya dini yetu ipo litahsili masalihi wa dafi almafasid, tahsili almasalihi wa takmiliha wa dafi almafasidi wa takliliha. Huu ndio usuli na kaida. Sheria ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamii inapata maslahi na kuyakamilisha yale maslahi ambayo yaliyokuwepo toka zamani, ima tahsilu au insha, maslahi yoyote yale ambayo hayakinzani na sheria kwenye jamii, watu yakianzisha, sheria inasema naam, kwa sababu sheria inataka watu wapate maslahi yao. Watakmiliha, kama yalikuwepo toka zamani maslahi hayo, sheria inataka sasa watu wayafanye hayo maslahi kwa ukamilifu wake, yaani maslahi yafanywe vizuri, yalete manufaa mazuri katika umma. Hadha huwa takmiluha wa dafi almafasidi wa takmiliha, lakini na kuondosha aina yoyote ile ya ufisadi. Ndio makusudi ya sheria. Aina yoyote ya uharibifu katika jamii itakayoanzishwa, sheria imekuja kuyafunjafunja. Watakliliha, kama sheria haikuyatoa kabisa, basi iyapunguze yale mafsada, ufisadi upungue, kwa sababu sheria hailazimishi lazima ufisadi wote uondoke. Hakuna dunia namna hiyo. Leo tunao polisi katika nchi zote wanao polisi. Polisi kazi yao ni kuondoa ufisadi wa takliliha, na kama ufisadi uko uwe mchache. Wewe unaonaje leo kutoka tunaishi katika jamii hakuna polisi? Kuna mtu angelala leo nyumbani kwake, lakini polisi wao kwa ajili ya kuondoa ufisadi. Kama haukuondoka wote, basi takliliha, kupunguza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo leo hata mtu akitaka kwenda kumwibia mtu anajipanga, anajua kwamba kuna polisi. Kwa hiyo matukio ya wizi na kupora yatakuwa machache kama polisi wapo, na yatakuwa mengi kama hakuna polisi. Maana hakuna mtu atakayekuwa anaogopa. Na kama vile unaona baba anavyokuwa nyumbani, mzee wa nyumba anapokuwa pale nyumbani, jambo lake kubwa ni tahsili masail, ni kuhakikisha kwamba mambo mazuri yanapatikana pale nyumbani, wa taklili almafasidi wa dafniha, na kuondosha mambo yote mabaya kama yapo, na kama hakuondosha yote, basi pale nyumbani mabaya yatabaki kidogo. Yaani baba akiwa pale nyumbani kama mabinti zake wakitaka kutoka, wanajua baba yupo hawatoki. Hadha taklil almafasidi wa dafniha. Kama watu walikuwa wanafaa ovyo, wanasikiliza muziki, sio wanatazama vitu visivyofaa, mazali baba yupo, hivi vitu ndani ya mfalme. Kwa sababu gani? Kwa sababu yupo mtu ambaye kazi yake hiyo. Lakini ukiwa baba huko nyumbani yanafanyika machafu mabaya, na wewe yani haujulikani upo au haupo, hakuna faida ya wewe kuwepo, hakuna faida ya wewe kuwepo. Kwa hiyo lazima tuzingatie makusudio ya sheria. Hakuna hiari. Kuna mambo huna hiari nayo na kuna mambo unayo hiari nayo, lakini Na hukumu za Mwenyezi Mungu, huo sio uhuru, ni ufisadi. Kwa hiyo hapa huna hiari, huna hiari ya kusema mimi nikitaka maswali, nikitaka siswali. Hakuna hiari hiyo. Wewe unayo hiari kwamba leo mimi nataka nivae kanzu nyeupe, kesho ya bluu. Hiyo ni hiari yako, sheria imekuachia. Leo mimi nataka kula pilau au biriani au muhogo, hiyo ni hiari, sheria imekuachia, kwa sababu haya hayakinzani na sheria, bali takmiluha. Mtu anapovaa mavazi, sheria imekataa mtu asiende uchi. Akiamua kuvaa vazi la aina fulani, madhali haisikizani na sheria, amevaa kwa mujibu wa sheria, sheria inasema hapo umekamilisha sheria ya Kiislamu, maanake umejisitiri. Mwanamke akasema mimi niko huru, nikitaka nijifunike kichwa nivae baibui, au nikitaka nisivae, maanake mimi niko huru, naweza nikavaa sketi na blausi. Tunamwambia haya mavazi haya Mwenyezi Mungu anasemaje? Ameyaruhusu? Hakuyaruhusu. Kuto kuyavaa mavazi haya sio uhuru, kwa sababu unavunja sheria nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mwanamke hayuko huru kwenye kujichagulia mavazi, kwa sababu mavazi ni kitu ambacho sheria imeshaweka mwongozo. Kwa hiyo tunapeana misingi hii ili kila mtu afahamu nini wajibu wake anachotakiwa kufanya. Kwa hiyo miezi 12 imeisha, na wewe ulikuwa unajua una uhuru wa kuabudu, wewe kutokuabudu, huo sio uhuru. Hauwezi kuwa uhuru namna hiyo, kwa sababu ibada ni kitu ambacho sheria imeweka sheria na imelazimisha. Kwa hiyo wewe hapa hauna uhuru, kwa sababu Allah tabaraka ameshasema sikuumba majini na watu ila waniabudu. Hii ni sheria na hii ni lazima na hii ni amri. Kwa hiyo nafsi yako ukiona kwamba ina uhuru wa kufanya na kutokufanya, wewe umefanya ufisadi. Usipofanya na moto utakuwa unakusubiri. Kwa hiyo ndugu zangu, uhuru una mipaka. Aqulu ma antum tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barur. Alhamdulillah, usikum mirara wa takrara bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ndugu zangu, nawahusia tena pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtii. Yapo mambo ambayo yanaendana na kanuni hii tunayozungumza, pamoja leo imepungua, lakini tuyasisitize. Kuna kawaida ya vijana, unapopinduka mwaka ule usiku ule watachoma matairi, watapiga madebe, watapiga makelele, watafanya hivi. Hakuna uhuru wa namna hiyo, yaani hakuna uhuru wa kuwauzi watu wengine. Sheria inakataa, kama ilivyoamrisha kukaa na jirani vizuri. Wewe ukitoka kule na madebe yako na makelele yako na mipira yako, ukafika ukachoma barabarani, ukawatia watu mioshi kwenye manyumba yao ya mipira, wakauma vifua, hauna uhuru huo. Sheria inakataa kumuudhi mtu kwa aina yote ile ya maudhi, hata yawe kidogo. Kwa hiyo ukijiona kwamba una uhuru wa kuyafanya hayo, sheria inakukatalia. Huo sio uhuru, bali huo ni ufisadi. Wewe unaharibu badala ya kutengeneza. Huu ndio wajibu wetu, hasa inda shabab, hasa vijana wa Kiislamu hasa. Wacheni wasiokuwa na maadili wafanye hayo, sio nyinyi vijana wa Kiislamu. Dini yenu haikubaliani na masuala kama hayo. Au unataka kumuudhi ni Muislamu mwenzio au asiyekuwa Muislamu, sheria inakataa kumuudhi mtu wa aina yoyote, kwa sababu huo sio uhuru, huo ni ufisadi. Kanuni ni ile ile, chukua kipimo tu kwamba hii ni sheria imenikataza, Ukilifanya huo sio uhuru, huo ni ufisadi. Sasa sisi Allah tabaraka wa taala ametuumba kwa malengo maalum na akatupa kazi maalum. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, hawakuamrishwa wanadamu isipokuwa wamwabudu Allah tabaraka wa taala na wamtakasie ibada yake. Basi wewe ukiona unafanya jambo liko kinyume na ile ibada, na neno ibada kalimatu jami'un lima yuhibbuhu Allah wa yardah, na neno ibada ni kila neno, ni kila jambo ambalo Allah tabaraka wa taala analiridhia na analipenda. Wewe ukafanya jambo ambalo Allah analichukia, huna uhuru wa kulifanya hilo jambo, kwa sababu tumeumbwa ukiwa na malengo maalum. Wewe ni bodaboda, yule mchina aliyetengeneza bodaboda hapo akakuletea, akakuwekea kategori ya matumizi ya hiyo bodaboda yako, akakwambia hii bwana ina spidi kadhaa, hii bwana inabeba mizigo kiasi kadhaa, hii bwana ukikimbia ukitembea kilomita kadhaa mwaga oili, hii bwana ukifanya hivi itafanya hivi. Sasa wewe jitie wazimu kwamba mimi bwana maelekezo yako mimi sifuati, oili mimi sibadilishi, mzigo mimi nimeambiwa kilo 150, mimi naweka kilo 1,000, weka uone kama itakuwa kitu na uone kama itakufaa. Na wewe ni hivyo hivyo, madhali umeumbwa na Mwenyezi Mungu kakuwekea wewe matumizi yako. Sasa nenda kinyume na vile alivyoelekeza Mwenyezi Mungu kwamba uishije toka asubuhi mpaka usiku, unatakiwa ufanye nini, uache nini. Wewe ukasema Mwenyezi Mungu bwana, mimi kisha niumba niko huru, acha nifanye ninavyotaka. Cha moto utakiona, kwa sababu umekwenda kinyume na namna alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala, na wala hana haraka na wewe. Fanya unachotaka, hana haraka na wewe. Madhali unakiri kwamba ipo siku utakufa, basi utaenda kupambana naye. Hakuna, sisi hatuko kwenye dola ya Kiislamu kwamba kutakuwa na al-amiruna bil ma'ruf, kwamba watu kama wewe kuswali na kupika bidhaa ya kuswali kuswali kuswali, hakuna. Umeachwa ufanye. Mwenyezi Mungu anataka kuwajua man yakhafuhu bil ghaib, anayemwogopa Mwenyezi Mungu bila kumwona, akasikia maneno yake kaogopa, katekeleza. Ni sawasawa anajua hekima ya hicho alichotekeleza au hajui. Madhali ni amri ya Mwenyezi Mungu unatakiwa utekeleze bila kujua hekima. Umeijua vizuri, ukuijua tekeleza. Hekima yake anaijua nani? Allah tabaraka wa taala. Wewe ukitekeleza umehakikisha maswala ambayo yanatakiwa na sheria. Kama kutekeleza umeharibu mazingira na wewe unasubiriwa kule ukaharibiwa. Sasa muda ni mchache, tutosheke na haya ambayo tunayapata katika Ijumaa hii ya leo. Jambo la msingi ni kuyafanyia kazi. Ile ndio jambo la msingi. Mtu asije akasema hakuambiwa. Umeambiwa. Sasa kufanya kazi ni hiari yako mwenyewe. Umetuachia wenyewe msikitini, tutakuja kusimama na wewe. Uliambiwa bana, ulisema, nilisema, hakufanya, hakufanya. Sasa hiyo itabaki wewe na Mola wako. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un mujibu da'wat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة امرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا لا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يرحمنا ولا يخافنا برحمتك يا ارحم الراحمين. وارض اللهم عن جميع صحابه